Kumstahilisha, kumpa nafasi inayomfunua kama mtu wa kipekee. Ukumbuke tunapozungumza mwaminifu, Bible inatufundisha kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa tunapomzungumzia mwaminifu, tunamzungumzia yule anayeuishi uungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nini maana sasa ya neno uaminifu kutokea kwenye mtazamo wa kiroho? Mwaminifu ni yule ambaye amejitoa kikamilifu katika maagizo au maelekezo ya Bwana wake. Inapokuja kwa mwaminifu, maelekezo ya Bwana wake yana thamani kuliko maisha yake. Haleluya, mnanielewa vizuri? Inapokuja kwa mwaminifu, maelekezo au maagizo ya Bwana wake yana thamani kupita maisha ya mtu anaitwa mwaminifu. Kwa hiyo inapokuwa ni uaminifu, huyu mtu yuko tayari hata kufa. Anasema iweni waaminifu hata fanya nini? Hata kufa. Kwamba hata kama itakugharimu kufa, ufe, lakini uishi uaminifu. Haleluya. Hebu kwanza tumpigie Bwana makofi ya kutupa maisha ya uaminifu. Tunapomzungumzia mwaminifu, ni mtu mnyenyekevu kwa sauti ya Mungu, kwamba amepondeka. Inapokuwa ni sauti ya Mungu, ayaangalii maisha yake. Bible inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, alafu mengine yote tazidishiwa. Kwa hiyo huyu mnyenyekevu anachotafuta ni kutimiliza alichokisema Bwana. Na inapokuwa unyenyekevu, yuko tayari kuchekwa, kudhihakiwa, kusimangwa, kukataliwa, kupoteza, kufanyiwa chochote, lakini abaki kuishi uaminifu. Uaminifu sio karama, sio karama. Naposema karama, ina maana huyu anayo na yule hana. Haleluya. Sio kila mtu ana karama. Roho wa Mungu humpa mtu karama kama apendavyo. Anaweza kupa karama ya kuponya kwa kuwa kuna wagonjwa wamekuzunguka. Kwa anataka hii nguvu ingie ndani yako awasaidie hao wagonjwa, kwa sababu karama haiwagi kwa ajili ya mwenye karama. Karama inakuwaga kwa ajili ya kuwafaidia wengine. Kwa inapokuwa uaminifu sio karama.
Kwa maana ipi? Sisi wote tuna nafasi sawa ya kuishi uaminifu. Sisi wote. Nataka nikwambie, mtu kama sio mwaminifu ni wewe mwenyewe umeamua kutokuwa. Lakini machoni pa Mungu yeye ameshafanya kila kitu ili kila mtu aishi daraja la uaminifu. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie kuna kitu naona, naweza kuusoma uaminifu kwenye uso wako. Sasa unaweza ukawa mwamini, unaweza ukawa mwamini kwenye nyumba ya Mungu, lakini kuwa mwamini sio kila kitu. Naongea, kuwa mwamini sio kila kitu. Ndio maana ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana 8:31 na 32, hapa Yesu anaongea na Wayahudi waliomwamini, ni waamini. Lakini hao waamini wameamini ila hawana uhuru. Uhuru hawana. Hawana furaha, hawana nguvu, hawana mamlaka, hawana hekima, hawana utoshelevu. Yesu akaona hapana. Anawaambia walioamini, ninyi mkikaa katika neno langu ndio mtakuwa wanafunzi wangu, nanyi mtaifahamu kweli, alafu kweli itawaingiza kwenye uhuru. Kwa daraja la uamini sio daraja la kukaa, ila ni daraja la kuanzia. Haleluya. Haleluya, kanisa la mchana. Sasa tunapomzungumzia mnyenyekevu, tukasema ya kwanza ni mtu mnyenyekevu. Pili, mtu mwaminifu ni mtu ambaye ana mtazamo sahihi juu ya anachokisema Bwana Mungu. Ana mtazamo sahihi kwamba Bwana akisema anakipa kila alichokisema uzito wa kipekee ambao hawezi kuutoa kwa chochote kwenye maisha yake. Bwana anaposema, huyu mwenye mtazamo sahihi mwaminifu anaona huu ni upendeleo. Mimi kuambiwa na Bwana nifanye ABC, huu ni upendeleo. Na Bwana aliponiambia hiki, ndani ya alichoniagiza kuna ukamilifu wa utendaji wa uungu juu ya maisha yangu. Kwa ule mtazamo sahihi unampa mtaharakisho wa kufanya kila alichomwambia Bwana hata kama kina gharama. Haleluya, kanisa la mchana. Lakini namba 3, mwaminifu ni yule ambaye ni mtii, ni mtii kwa Bwana. Anatii kwa kila namna. Viwango vyake vya utii vina vina, kwamba viwango vya utii vimezama, kwamba anapotii ndicho hicho hicho atakisimamia hata kama wengine wote hawako tayari kufanya, hata kama atakutana na ugumu, atakutana na mateso, lakini kwa sababu alipokea ule utii katika vina vya ndani, Hawezi kubadilisha. Atasimama anachokisema Bwana. Haleluya. Haleluya. Na waona waaminifu mahali hapa. Nasema namuona mwenye mifupa ya uaminifu. Namuona mwenye damu ya uaminifu. Namuona pia mwenye uso wa uaminifu. Lakini namuona mwenye maneno yaliyojaa uaminifu. Piga makofi kwa Bwana. Mwaminifu ni nani? Ni yule anayempenda Bwana yeye wote. Anampenda Bwana yeye wote. Kwamba nampenda Bwana kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote na kwa roho yangu yote. Nataka nikwambie, unapopenda unakuwa mwaminifu. Ukimwona mtu kapenda, fuatilia maisha yake. Anakuwa mwaminifu kwa aliyempenda. Atafanya kila kitu ili amfurahishe aliye nini? Aliyempenda. Hakuna kitu anasema, nimesahau. Ilikuwa ngumu. Sikuweza. Yani I'm sorry nyingi, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, oh, I'm sorry, I've forgotten, sorry, I've forgotten. Kwa sababu mtu unapompenda aikwambia kitu ni kama kinatembea kama sata. Amesema takata, amesema takata. Yaani ni hicho tu kina. Haleluya. Unasahauje kwa mfano? Mwambie jirani yako, mimi ndivyo ninavyompenda Bwana. Inapokuwa amenipa maagizo yake, kila kitu kitapisha njia. Kila kitu kitapisha njia. Sasa nataka tusome maandiko. Fungua mmoja na mimi kitabu cha Mathayo. Mathayo sura 25. Tutaanza mstari wa 14 mpaka 29. Ni passage ndefu, naomba ushirikiano. Ushirikiano. Kuna mwenzako labda hana Bible hapo. Unakuwaje Mkristo afu una raha? Haleluya. Mpe jirani yako smile. Ehe. Tutasoma maandiko moja, tusome.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliyewaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama, talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, Tazama, talanta nyingine mbili nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija nangalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Haleluya. Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya hiyo message. Sasa nataka tujifunze uaminifu. Mungu Baba amuiti mtu mwaminifu siku anampa agizo. Kwa mfano, Mungu Baba anakuambia Winnie, nimekupa kupenda. Amekupa, nimekupa kupenda watu. Utawapenda wenye kukuudhi. Utawapenda wanaokuinukia. Utawapenda maadui zako. Utawaombea, utawafanyia mema. Hilo ni neno mfano nini? Amekupa, come here. Amekupa. Lakini baada ya kupewa ili neno, huyu bado hajaitwa mwaminifu. Sasa baada ya kupewa aweze kutumia alichopewa, ndivyo Bwana sasa atakuja aangalie nilichompa alikifanyia kazi kwa njia gani. Kwa hiyo huyu Winnie anakutana na watu wanamsingizia. Winnie, ulipokuja hapa ulichukua simu, uliondoka na simu, hakuingia mwingine. Lakini Winnie hajachukua simu. Hajachukua simu. Sasa Winnie yeye kwa sababu amesingiziwa, ndani yake amepewa kupenda. Wale watu waliomsingizia alitakiwa awachukie, awalalamikie, awanung'unikie, awahukumu, aseme vibaya, awaombee vibaya. Lakini Winnie kwa sababu amepewa hiki alichopewa kinaitwa upendo. Sasa anatakiwa akiwa kwenye matumizi. Na mahali pa matumizi ndio hapo wameshakugeuka sasa. We utatoa ulichonacho. Si unacho? Bwana asifiwe. Si unacho? Na kwa sababu unacho, hauna kingine cha kutoa isipokuwa utoe ulichokijaa. Kwa mbingu inaangalia, ehe, amekosewa, ameinukiwa, amesingiziwa. Sasa je, utatumia ulichopewa au ulichopewa utakiweka chini alafu utumie Kile kinachoonekana kwamba na wanadamu wengine wanakitumia. Hivi naanza kuongea eh? Kwa Winnie ni mnyenyekevu, ana mtazamo sahihi, anampenda Bwana, ni mtii. Kwa hiyo hayo mazingira yeye anaona ni opportunity, ni fursa ya kutumia Bwana alichonipa. Sema sikuchukua, lakini naomba mnisamee, sikuchukua. Tuombe, tuendelee kuomba, simu itapatikana. Tuendelee kuomba. Wanazidi kumtukana, wanazidi kumwambia, wanazidi hapana, nawapenda. Nimesikia leo nije kuwatembelea tena, nawapenda ndugu zangu. Mwizi we, kibaka, tapeli, umeondoka na simu yetu. Nawapenda, nawapenda. Huyu kang'ang'ania, jamani, mbingu inanijua, siuchukua, nawapenda. Baada ya wiki mbili, kumbe simu ilianguka kwenye mchago wa kitanda huko, alafu ilikuwa iko silent. Wakuja kuiona simu, na Winnie hakuwahi kuingia tena nyumba hiyo, alikuwa anaishia nje, lakini simu hiyo kwenye mchago wa kitanda. Hey, Winnie jamani, yani jamani, Yesu wako anaishi. Yani Winnie tumekuinukia, kumbe ukuiba. Jamani, tumekutukana. Jamani tusamee, tunamtaka Yesu wako jamani. Yani iwe ni mzuri sana. Haleluya. Wewe umepewa kitu na mbingu kwa njia ya neno. Unatakiwa hicho ulichopewa kiweke kwenye matumizi, ili sasa uweze kuonekana kwamba huyu ni mwaminifu, alichopewa amefanya, hata ilikuwa ni kwenye mazingira magumu, lakini amefanya chote. Hivi naanza kuongea eh? Sasa baada ya huyu mtumishi kufanya, mbingu inasema, ina maneno yake inasema. Sasa nataka uone mtu anapokuwa mwaminifu, the way mbingu inavyomzungumzia. Mtu anapokuwa mwaminifu, mbingu haimzungumzii kawaida. Kuna namna mbingu inavyomuona na inavyomzungumzia. Na mimi natamani kila mtu wa Living Water mbingu imzungumzie hivyo, mbingu imweke hapo. Nataka unisikilize kwa makini, sitaongea sana. Unisikilize kwa makini sana leo. Soma 25 21. 25 21.
Neno la Bwana linasema, Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Nataka urudie tena, soma.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Amen. Sasa nisikilize the way anavyoiweka kwenye Amplified Bible. Anasema hivi kwenye Amplified: His master said to him, well done, you upright, honorable, admirable, and faithful servant. You have been faithful and trustworthy over a little. I will put you in charge of much. Enter into and share the joy, the delight, the blessedness which your master enjoys.
Haleluya. Bwana asifiwe. We mara mwisho umewahi kujiambia we mwenyewe well done? Yaani ukajiambia Adelaida, well done Adelaida, well done Adelaida, well done Madam Adelaida, well done. Muulize jirani yako, we ni lini uliwahi kujiambia vema, vizuri sana we mwenyewe? Si wenyewe tu tunajikosoa kosoa tu. Hatujipongezi. Haleluya. Tufike mahali, Bwana asifiwe, tuwe na upako wa kujipongeza. Unaenda kwenye kioo unajipongeza. Ukiamka asubuhi unajipongeza. Ukirudi kazini unajipongeza. Nakumbuka zamani walimu wa primary hao. Kakuuliza maswali, sasa umepata 100 kwa 100. Sema yani huyu ni kama nilikuwa natunga naye. Kila kitu kajibu exactly kama nilivyokuwa nataka. Sasa analishusha excellent. Lote excellent. Alafu anaweka zile exclamation. Daftari lote kachafua lote. Sasa kabla ya huyu mtumishi kuchukua hatua kufanya, unajua hivi vitu Mungu anatufundisha kwa mfano. Kwa mfano, najua Yesu aliacha enzi na mamlaka na nguvu na ukuu na utukufu, akaja kwetu. Alikuja kwetu katika mwili. Alinyenyekea mbele ya Bwana, sauti ya Bwana, akafanya vyote alivyovifanya. Vile vyote vilivyofanyika pale ilikuwa ni gharama kubwa, kwa sababu alikuwa ni Mungu ameuvaa mwili. Bible inasema baada ya kufanya vyote akakirimiwa jina lipitalo nini? Majina yote. Na Bible inasema kila goti limepewa kukiri kwamba Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Sio kabla ile kazi, baada ya ile kazi kujionyesha ni mwaminifu kufanya alivyopewa maagizo. Akasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wa Mungu Baba. Sasa ameshapewa agizo. Na kuna mwingine pia alipewa agizo. Njoo. Njoo Edina. Wai, we kijana. Kapewa agizo huyu hapa. Njoo na we Lisa. Na Lisa naye akapewa agizo. Hao wawili maagizo yao yanafanana. Na hao wote hao walionyesha wao ni waaminifu. Kwa sasa Bwana akafuatilia maisha yao. Wakaonekana kila walichoagizwa na Bwana walikifanya sawa sawa kama vile Bwana angefanya mwenyewe. Ndio maana alipopewa 5 alizalisha 5. Alipopewa 2 akazalisha 2. Yaani ile kazi ya Roho Mungu aliyoifanya, akawa na 5 akampa. Huyu alipopewa na yeye akapita kwenye mapito, lakini kiwango cha mafanikio ni kile kile kama Bwana angekuwa mwenyewe. Hivi naongea na wateule, darasa la 33 mpo?
Sasa Bwana anakuja anamwambia Winnie na Edina, Anawaambia well done. Anawaambia well done good servants. Well done mtumishi mwema. Well done mtumishi mwema. Wakati wanapewa hakukuwa na mwema. Hakukuwa na mwema. Hakukuwa na well done. Lakini baada ya kukitumia ulichopewa, haleluya, mbingu sasa zinainuka zenyewe. Sio wanadamu wametumwa, ni mbingu zenyewe zimeinuka kukuja kukwambia wewe kwamba umefanya vema. Sisi wenyewe tumeshuhudia umefanya kama sisi, wewe kuanzia leo ni mtumishi mwema. Bible inapozungumzia mwema, mwema sio mtu anayefanya vitendo vizuri ili aonekane machoni pa watu. Unaweza ukawa unampa mtu sabuni ili watu wakuone kwamba nimempa sabuni, nimempa nguo, alafu unainua, yani ile nguo yangu zeo anapoitumia jamani hata hajanyoosha, strips zote zile kashaziharibu. Hiyo hujampa, hiyo bado ni ya kwako. Ni ya kwako, inavaliwa na mtu mwingine, lakini ni ya kwako, haijakutoka moyoni. Tunaposema mwema ni nani? Bible inasema hakuna mwema, hakuna mwema ila ni Mungu tu. Kwa mtu yeyote anayefanya wema anaufanya uungu, anaufanya uungu. Unapoona matendo mema, maneno mema, kumbatio jema, haleluya, una mawazo mema, unaomba mema, unafanya uungu kwa nani? Kwa watu. Mwingine anapofanywa mema anakuwa amepokea uungu, amepokea uungu kutoka kwa mwingine. Ndio maana ukiendelea kufanya mema watu wanaweza kushangaa, huyu ni mtu wa namna gani jamani? Ametoka wapi? Kazaliwa na nani jamani? Hivi ana damu kweli au ni malaika huyu jamani? Sisi hatujaweza kumfanyia chochote, lakini kila akiinuka na hiki, kila akiinuka anatuwaza, kila akiinuka. Haleluya! Na waona wema waliojaa living water katika jina la Yesu. Unaweza kujikuta unawafanyia watoto wako wema tu. Ukiwafanyia watoto wako wema, yaani wenyewe wanaona tu ni haki yao. Unatakiwa uvuke mipaka, ufanye wema kwa watu ambao hawawezi kurudishia. Vile unakuwa kama umemvisha Mungu, umemlisha Mungu, umemnywesha Mungu, na thawabu yako itakufata siku zote za maisha yako. Haleluya! Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Sema, e Bwana, daraja la uaminifu ni daraja la kwangu. Mimi nastahili kubeba hiyo neema ya uaminifu, kwa kuwa mimi si muamini tu, lakini tayari nalo neno lako na neema ya kulifanya ipo. Acha nitambulikane mbele ya uso wako kwamba mimi ni mwaminifu. Waangalie wenyewe wakuone, wewe si uko ndani ya Yes. Sikiliza, mbingu zinakuja zinaanza kumwambia huyu ndugu, Namwambia umefanya vyema, wewe ni mwema, alafu aishie hapo. Inamwambia wewe kuanzia leo wewe ni mheshimiwa. Mbingu ndio imeamua wewe ni nani? Wewe ni mheshimiwa. Mimi ni mheshimiwa. Lakini mjumbe wa nyumba kumi anijui. Mbingu haina ajenda ya mtaa. Mbingu ina ajenda ya umilele. Wewe ni mheshimiwa. Kwa nini? Umefanya njia za Mungu zimekuwa kamili kwenye maisha yako. Viumbe wameona kwamba kuna Mungu anatembea katika mwili kupitia maisha ya Winnie.
Kwa sababu kile ulichopewa kilikuwa kimebeba na kinawakilisha uungu. Ulivyokuwa kwenye matumizi, kila aliyeguswa na hicho ulichokifanya ameguswa na uungu. Bible inasema wewe sio mwanadamu wa kawaida, kwa sababu umekuwa mwaminifu, wewe kuanzia leo ni honorable. Hallelujah. Ni honorable. Oh Jehovah. Kwa ukitaka kwenye protocol, ukitaka kumtambulisha Winnie, unasema aha, mtumishi mwema mheshimiwa Winnie. Mtumishi mwema, ha? Mheshimiwa nani unamalizia? Winnie. Huwezi kuanza kumtaja Winnie, wewe Winnie, wewe Winnie, wewe Winnie. Mbingu zenyewe zimeona kwamba huyu amevuka daraja la ukawaida, sasa utambulisho wake umebadilika, sasa ataanza kuwa addressed kwamba mtumishi mwema Honorable Winnie. Na mapepo yote atajua kwamba huyu ni honorable. Na aishi hapo, aambiwi tu kwamba mtumishi mwema, alafu cha pili honorable, lakini cha tatu anaambiwa wewe you are admirable. Admirable, kitu kinachopendeza na kinapendeka. Yaani kinapendeza, kinavutia, kinapendeka. My Lord. Kwa malaika wote wako pale wakutumikie. Mwingine anasema mimi naonaga malaika wananipepea. Sawa, sio honorable. Sasa tufanyeje? Oh, mimi naonaga malaika saa nyingine wanifungulia mlango. Sawa, ndio, sio honorable. Kwa sababu malaika ni roho zitumikazo. Zikiwatumikia kina nani? Zikiwatumikia watakatifu. Muulize jirani yako, una malaika wangapi? Muulize malaika wangapi wanaingia kazini kwako honorable? Au unapambana tu kivyako vyako? Hauna usaidizi. Unajua unapokuwa na malaika sometimes kazi inaisha, unashangaa imeishaje? Mbona imeisha haraka? Alafu sometimes unafanya vitu kwa ubora mpaka unashangaa, huu ubora umetoka wapi? Kumbe kuna nini? Kuna access ya malaika wasiohesabika. Wenyewe kazi yao ni kuwatumikia. Haleluya. Na hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Lakini haishii kusema kwamba mtumishi mwema, honorable, admirable, lakini anasema exceptional, exceptional servant. Mtumishi wa kipekee, mwenye upekee wake, mwenye umaalumu wake. Oh, great God. Hallelujah. Lakini haishii kusema kwamba tu ni exception, lakini anazungumzia a wonderful servant. A wonderful servant, yani mtumishi mwenye maajabu. Hallelujah. Kwa sababu yani pale ulikuwa ni mtego, walijipanga. Yani hata ulikopita pale zilikuwa ni mbingu ambazo zilikuwa wale hawaoni kwa macho. Ilikuwa ieleweki pale kwa sababu kikawaida ungezama tu, lakini kwa sababu unaziishi mbingu duniani, ndio maana unaitwa sasa a wonderful servant. Unayaishi mawanda ya mbingu. Haleluya. Piga kelele kwa roho. Piga kelele kwa roho, maana utapita pasipopitika. Mbawa zake zitakubeba, zitakuvusha katika nchi iliyo salama, na utaimba haleluya. Maana bonde la uvuli wa mauti lilitegemea utakaa, lakini hautakaa. Hautakaa kwa sababu you are a wonder. You are a wonder. Hey, you are a wonder. Sasa mtu huyu ameaminiwa na mbingu, anasema Bwana, Ulikuwa mwaminifu kwa machache. Yaani ulipewa machache tu kuhakikisha kwamba ni mwaminifu. Lakini sasa umeaminiwa kwa mengi. Kwa mengi. Alafu mbingu hainyamazi. Mama umeshaaminiwa kwa mengi. Sasa mbingu inakutumia bila kujizuia. Usiku na mchana. Ina uhakika wa kutumia kwa sababu chochote utakachopewa utakifanya. Bwana asifiwe. Chochote utakachopewa. Yule Mariamu alikuwa mwaminifu. Alikuwa mwaminifu. Msichana mdogo, mrembo. Alafu juu yake ni bikira. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya, mabinti raha mpo? Leo ndo tuonane sasa. Yes. Leo tunayajenga, Siwe na wasiwasi. Mambo yote yako sawa. Sasa sikiliza, huyu Mariamu ameshaposwa. Kaposwa na Yusufu. Kashalipa ili awe wa kwake. Mungu anamwambia Mariamu, nguvu zake aliye juu zitakufunika, na utapata mimba. Na utamzaa mwana. Nimeolewa lakini mtu atoa posa. Na utamuita jina lake Yesu. Huyu msichana akaacha mtembeo wa mahari iliyolipwa, akaanza kufanya cha Bwana. Hata mwanamume alipotaka kumwacha kwa siri alikuwa tayari. Haleluya. Alikuwa tayari kulipa gharama afanye cha Bwana. Mwaminifu. Kwa hiyo mbingu inakuja inamwambia sasa, kwa kuwa umekuwa mwaminifu, mahali pako pa kuishi wewe ni katika raha yangu. Wewe utaanza kuziishi furaha zangu mimi Mungu. Furaha ya Bwana ni nguvu yangu. Kwamba huyu sasa amepewa kuziishi furaha za mbingu. Amepewa kwa sababu ya daraja la uaminifu. Sasa anaziishi raha. Bwana haleluya, Bwana asifiwe. Anaziishi raha za Bwana akiwa hapa duniani. Sio kwamba tunakwenda kumzika. Unajua watu tumpambe leo maua, tumpambe maua, oh maua, tumpambe maua, tumpambe maua. Yaani sio mpaka watu wakupambe maua ufe ndio utaenda kupata raha. Bible inasema ukiwa hapa duniani unapumua hivi, ukiwa katika mwili Bwana anakuingiza kwenye raha zake. Sasa niambie, mtu kama huyu anaishi kwenye raha za Bwana, hivi akiamka asubuhi inakuwaje? Akiamka asubuhi anakanyagaje kwa mfano? Haleluya. Maana amemuona Bwana, ameshirikishwa kicheko cha mbingu. Haleluya. Moyo wake auangalie aliyoko ili acheke. Yaani ndani yake kuna chemichemi za vicheko zisizo sababu, zisizofanana na kilichopo kinachoonekana. Kwa akiamka asubuhi ana sherehe tu. Asifiwe. Mashetani hapo yote lazima yachomoke. Hayawezi kukaa rahani mwa Bwana. Yaani kila maneno mabaya lazima yakimbie, hayatakusogelea, hayana mahali pa kuingia, hayana matuo kwako. Kuna maisha unaishi huko rahani mwake, Lakini nini kimekuingiza? Sio kula keki, sio kupakwa mafuta, sio kupewa jiwe, sio kupewa udongo. Hapana, kilichokufanya uingie rahani mwake ni kuliishi alilokuambia. Hivi naongea na watakatifu. Kila anachokuambia Bwana oh, ana uhakika utakuwa mwaminifu ili akupeleke viwango vingine vya raha na raha, ili akuingize kwenye unono wa utoshelevu. Kila unapolifanya neno la Mungu kuna baraka. Kila unapolifanya kuna kuinuliwa. Bwana amekupa hicho kitu ukifanye ili afanye maajabu ya mbingu kwenye maisha yako. Sasa muangalie mwaminifu ndio anaishi. Mume wake naye mwaminifu. Haleluya. Hamna mama wasema huyu baba huyu kachelewa. Huyu siye muamini. Kuna kitu. Lazima kuna kitu. Kachelewa hivi. Basi akirudi unampekua, unapekua, unatafuta lipstick kote kwenye shati, kwenye kola, lipstick hauioni. Unaenda kufanya ukaguzi kwenye suruali, uamini. Lakini unapokuwa mwaminifu, mwanamume wako alikwambia, bado niko Mbagala sasa hivi saa 4. Niko mama, nakuombea. Neema ya mbingu iko juu yako. Haleluya. Una amani, unalala, hauna lingine kwa sababu umeolewa na mwaminifu. Mtu akiwa mwaminifu kwa mbingu hatashindwa kuwa mwaminifu kwa mambo yote. Kuna watu ndoa zao zinapomolia gesi kwa sababu hakuna uaminifu. Mtu ameanza kukonda, alikuwa mzuri, ameanza kukonda. Mashaka ni mengi. Una mashaka. Kamsalimia yule dada, kamsalimia yule dada yule mweupe. Si umemuona pale getini pale? Hey, kamsalimia. Mbona kamsogelea vile? Hey, jamani, sijui anamwambia nini. Basi ukienda nyumbani kule unaanza, nimekuona unaongea na yule dada mweupe yule. Umeongea naye muda mrefu mpaka alishika kiuno. Yaani akushikia kiuno wewe mume wangu. Kuna viugomvi havina maana. Kwa sababu gani? Ukishakuwa mwaminifu kwa Mungu, haleluya, mwanamume wako hata asimame na msichana kama mzungu, asimame kama na Mwarabu, una amani ya kutosha, unamwamini. Haleluya. Pressure inakuwa zero. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, unapoingia rahani mwake yanatokea haya hapa. Unapoingia rahani mwake yanatokea haya yafuatayo. Kitu cha kwanza kabisa, unaanza kuexperience afya njema. Afya njema. Very important. Namba 2, ndoa njema. Ndoa njema. Jamani, ndoa ni mahali panatakiwa pawe paradiso. Haleluya, Laitoni. Ndoa inatakiwa iwe paradiso. Make sure huyo mwanamume unakaa naye kuna maisha. Hayo maisha hayatengenezwi na huyo, yanatengenezwa katika daraja la uaminifu. Ukishaingia rahani hapa, mimi nakwambia kila machungu ya ndoa yanapotea. Oh, great God. Utamfurahia huyo mwanamume, utampenda, utamtumikia ikiwa Umeshakubali kuwa mwaminifu kwa Mungu, hautashindwa. Hata kama huyo mwanamume yukoje. Oh God. Bible inasema, kuna mtu alikuwa anasema kwamba badilika wewe ili wewe uwe chachu ya badiliko la mwenzako. Sio unataka mwenzako abadilike, mwambia badilika. Badilika, umezidi, badilika, hata badilika. Lakini unatakiwa umwambie, haleluya, umwambie we mwenyewe, mimi hapa lazima nibadilike kwa huu mfumo wa mbingu wa kuliishi neno lake. Mimi ninapobadilika, mwenzangu atabadilika kwa badiliko langu. Nimeongea eh? Sasa tuangalie cha mwisho. Tuangalie cha mwisho. Yako maeneo mbalimbali unaotakiwa kuishi uaminifu. Yako maeneo mbalimbali unaotakiwa kuishi uaminifu. Watu wa Mungu tunatakiwa tuwe waaminifu kiwango ambacho tukikaa kule mtaani watu wanasema, una jambo lako, mwambie mama fulani. Mwambie mama fulani. Maana ukimwambia huyo mama fulani jambo lako halitoki. Huyo atakupenda, atakutoa kwenye mateso na siri yako haitoki. Sio mtu unakaa mtaani sio mwaminifu. Ukiambiwa jambo, sema fulani namuona yule, ameathirika. Basi wewe hiyo ulali nakwambia inakukuna, unatamani pakucha asubuhi, umeshaenda kuomba, umekopa Tigo, sema niongezee bando kwa mkopo. Mama, mwenzangu, nikwambie mwenzangu, nikwambie, fulani sikanasa mawaya kanasa. Unampigia na mwingine na mwingine. Wewe sio mwaminifu. Ushakuwa mwaminifu kwa Mungu, yani unakuwa mtulivu. Haleluya. Hata ukiambiwa nini, unakuwa mtulivu, una amani. Kinachopaswa sio kwamba Mungu atuite hapa majina. Unatakiwa uwe mwaminifu kuanzia sasa. Kila Mungu anachokisema, kuwa mwaminifu. Kuna matokeo ndani ya uaminifu. Usije ukakubali kutokuwa mwaminifu kwa lolote. Baki kuwa mwaminifu hata kama inakugharimu. Sikia. Kwa tunakuwa mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Pili. Cha pili, tunakuwa mwaminifu, unakuwa mwaminifu juu yako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Yule jamaa Yusufu alipoenda Misri, hakuwa na ndugu, hakuwa na baba, hakuwa na jamaa wa karibu. Wote wale wanamzunguka wa Misri watupu. Lakini yule jamaa alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Anasema nifanye hiki, nimkosee Mungu wangu, mimi nifanye hiki, mwaminifu. Lakini ukiona hapa wa Living Waters, kuna wa Living Water hapa. Hao wote hawanijui hawa. Hawanijui. Unaingia klabu mwenyewe. Lakini mbingu inafanya nini? Inakuona kuliko mtu wa Living Water. Unatakiwa uwe mwaminifu juu yako wewe mwenyewe. Namba 3. Unatakiwa uwe mwaminifu kwa mbeba maono. Mbeba maono. Sasa mbeba maono anafanya kazi katika ngazi mbalimbali. Anafanya kazi katika ngazi mbalimbali. Kuna ngazi za idara. Ameweka watu pale kwenye idara.
Aliowaweka chini yake kuna watu. Wewe ukiwa mwaminifu kwa anayesimamia idara, ni mwaminifu kwa mbeba maono. Bwana asifiwe. Lakini ameenda ameweka viongozi wa kanda, wa zoni, wa seli. Ukiwa mwaminifu kwa kiongozi wa seli, umekuwa mwaminifu kwa mbeba maono. Sasa kuna mtego. Unaweza ikawa una kiongozi wako wa seli hajasoma, hana hela, hana nyumba, seli anafanyia kwako. Hana mavazi mazuri, lakini huyo kiongozi kuna kamchakato kanatembea na yeye kwenye maisha yake, lakini kuna siku atavuka. Lakini mbingu imemkubali awe kiongozi. Unapomsikiliza huyo, umemsikiliza mbeba maono. Haijalishi elimu ya kiongozi wa seli wala wa zoni wala wa idara, maada mbeba maono ameona ni vema huyo awe hapo. Wewe una masters, una bachelor degree, wewe unatakiwa tu fanye nini? Usubmit. Hivi naongea? Bwana asifiwe. Akikwambia kiongozi wa seli andaa ibada, unakubali. Unachukua madigrii yako unaweka pembeni. Unasema mimi leo naenda kuandaa ibada pale. Naenda kufagia, kupanga viti, naenda kuongoza maombi, nitakuwa pale. Kuna viongozi wa sifa wako hapa. Ukiona timu inaimba hivi ipo, kuna uongozi. Kama kungekuwa kuna uongozi, singekuwepo timu hapa. Kwa hiyo anapokuwepo kiongozi, inawezekana wewe una kitu cha mwilini umemzidi, lakini huyo ndio kiongozi wako. Unapomsikiliza huyo, umemtii mbeba maono. Hivi nimeongea jamani? Haleluya. Unapomtii huyo kiongozi, baraka yako iko hapo. Huyo akiongea ni kama Mungu amesema. Usimdharau kiongozi wa seli akiongea, usimjie juu. Usimjie juu. Hapo umezijia juu mbingu. Kuna wengine hawaendi kabisa kwenye seli, hawaendi. Sema ataniambia nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani kuna mahali umekaa, unakosa baraka zako. Wewe unatakiwa tu uwe mtii kwa kiongozi yule, uende pale, haleluya, akutume, apate wepesi wa kuelekeza ili mambo ya ufalme yaende. Alafu unaingia rahani mwake. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa unaaminiwa kwa mengi. Anaanza kuita honorable, exception person, mtu mwenye viwango vya ubora, aliyejaa maajabu, kwa sababu umetii mpaka kiongozi wa seli. Haleluya. Kuna wakati kiongozi wa seli anapungua ujasiri kwa sababu kuna mtu anamtolea macho, anamuonyesha sio kiongozi, huwezi kuniambia chochote. Sasa ufalme wote unaathirika. Seli moja ikiwa dhaifu, kanisa zima limeyumba. Hivi naongea, muulize jirani yako, seli yako ni ipi? Na lini ulienda mara ya mwisho? Kiongozi wako ni nani? Naomba ubadili mtazamo. Badili mtazamo. Sema kwa jina la Yesu, mimi ni mwaminifu. Nitamnyenyekea kiongozi wangu wa seli, kiongozi wangu wa zoni, kiongozi wangu wa kanda, kiongozi wangu wa idara na kila kiongozi. Roho wa Mungu Nipe kuwachukua kwenye nafasi yako. Nipe kufanya nao kazi ili ufalme wako ujengwe. Wewe mmoja kuto kuwepo pale, tayari kiungo kimepungua katika mwili. Hawawezi kuwa na matokeo yale ambayo yangetokea kama wewe ungekuwepo. Huwezi kusema endeleeni tu, endeleeni tu. Hapana, show up. Tokea pale, jionyeshe mnyenyekevu, mtu mwaminifu wa Bwana. Seli oye. Nasema seli oye. Zoni oye. Kanda oye. Waaminifu oye. Namba 4, unahitaji kuwa mwaminifu kwenye maono. Kwenye maono. Sasa nini maono ya Living Water? Nini maono ya Living Water? Maono ya Living Water namba 1 ni kila mwana Living Water kupata badiliko la kweli la utu wa moyoni. Hayo ni maono. Namba 2, kila mwana Living Water kujenga ushirika wa kweli na Roho Mtakatifu kupitia neno. Kujenga ushirika wa kweli na Roho Mtakatifu kupitia neno. Namba 3, kila mwana Living Water atembee katika tabia za kiungu. Atembee katika tabia za kiungu. Kila mwana Living Water. Namba 4, kila mwana Living Water awe na mamlaka dhidi ya giza lote. Awe na mamlaka. Hayo ni maono. Yaani mwana Living Water yote hatakiwi kuwa na pepo. Hatakiwi kuwa na pepo. Hapa sio kituo cha wachawi wala waganga. Sisi tunakuza majemedari wa Kristo watakaopeleka ufalme dunia nzima. Kwa hiyo namba 5, kila mwana Living Water awe na uwezo wa kukua katika mahusiano na wengine. Namba 6, kila mwana Living Water awe na uwezo wa kumzalia Bwana matunda kwa kuvuna roho. Sasa kuna wajibu wa watu waliokaa chini ya hayo maono. Wajibu wa kwanza ni kutoa zaka. Kutoa zaka. Na leo kama mtu una bahasha ya zaka, utachukua bahasha. Utachukua bahasha. Kama bahasha yako ilikuwa dead, hujaitumia mwaka mzima, tangu Januari imeanza hujaitumia, leo utaenda kuichukua pale. Bahasha ziko pale. Leo kila mtu anaondoka na bahasha yake. Kila mtu. Tukitoka hapa, kachukue bahasha yako pale. Nenda kaiatamie. Nenda kaisemee maneno. Nenda kalete uamsho juu ya maisha yako ya kumtolea Bwana sehemu ya 10. Amina. Naongea na kanisa. Naongea na kanisa. Cha pili, wajibu mdogo mdogo. Wa pili, kutoa sadaka. Kutoa sadaka ni wajibu. Bible inasema wala usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Unatakiwa kutoa sadaka, ni wajibu wako. Na unapotoa sadaka unajionyesha ni mwaminifu, kwa sababu sadaka sio matungo ya dini. Sadaka ni agizo la Baba. Cha tatu, unatakiwa ulete, utoe dhabihu za maendeleo ya kazi ya Mungu, ya kazi ya Mungu kwenye haya maono.
Sema Roho Mtakatifu, mimi ni mwaminifu. Sema tena, mimi ni mwaminifu. Sema tena, mimi ni mwaminifu. Sasa kwa nini yule watatu aliyepewa moja, kwa nini hakuwa mwaminifu? Kwa nini hakuwa mwaminifu? Cha kwanza kilichomfanya asiwe mwaminifu, kwanza alikuwa mjinga. Alikuwa mjinga, ignorant. Anamwambia Mungu, wewe unavuna usichopanda, wakusanya usichovuna. Anamwonyesha Mungu ni tapeli. Cha pili kilichomkosti, hofu. Alikuwa na hofu. Ndio maana akachukua ile akaenda kuichimbia badala ya kuingiza kwenye matumizi. Alipoona kwamba mazingira na alichopewa akaona siwezi kwa sababu ya hofu. Lakini kama angekuwa na hofu angetoka akashindana ile hali. Na unajua unapotoka neema inaingia. Ukikaa hofu inazidi kuzingira. Mungu akikwambia chukua hatua, neema inakufuata. Ukibaki tu hofu inakumeza. Namba tatu, huyo mtu alikuwa na kiburi, pride. Alikuwa na umimi, anajisikia ni bora. Kwa hiyo hawezi kufanya vitu vya wengine, kwa sababu ili ufanye cha Mungu lazima uwe mnyenyekevu. Cha tatu, huyo mtu alikuwa na roho ya uasi. Alikuwa na roho ya uasi. Alikuwa rebellious, muasi. Kimwambia hivi anafanya hivi, kimwambia hivi anageuza hivi, kimwambia hivi anatengeneza kikundi cha kushindana, kupingana, mtu wa conflicts, mapambano na huduma. Kila kitu hataki, kila kitu hataki, anageuza, anatafuta kugeuza mbio, msifanye, msitoe. Kwani nini? Tangu umetoa umepata nini? Usitoe. Uasi. Sasa matokeo yake hata alichokuwa nacho alifanya nini? Alinyang'anywa, akapewa nani? Akapewa aliyetendea kazi mwaminifu. Alafu yeye akaambiwa, sio wewe lakini, akaambiwa sasa huyu mpelekeni kwenye giza. Kwa hiyo kukosa uaminifu kuna kuingiza kwenye mateso ya nguvu za giza. Kuna uharibifu unaanza kuja kwako. Mashetani anajihesabia haki kukutesa kwa sababu wewe ni believer lakini sio mwaminifu. Ndio maana unaona kanisani pia kuna mapepo. Lakini tumefika mahala, haleluya, na waona waaminifu wameinuliwa nyumbani mwa Bwana. Nasema na waona waaminifu wameinuliwa nyumbani mwa Bwana. Kama unatambua hiyo neema, nataka upige kelele neema hiyo hiyo juu yako. Wewe ni mwaminifu kuanzia leo, na raha zake zimekamilika kwenye maisha yako. Oh, usichana wako una raha, ndoa yako ina raha, kazi yako ina raha, watu wako wana raha, njia zako zina raha, popote uendapo una raha. Una maisha yako. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie wewe cheo chako ni uaminifu. Kuanzia leo Mungu akisema neno lake halianguki chini. Utalipa uzito kuliko kitu chochote unachoweza kukipa uzito. Utalifanya hata kama kuna gharama, hata ukichekwa, lakini mwishowe kila jicho cha kusherekea. Mwambie na kusherekea mwaminifu. Wewe sio wa kwanza. Walikuwepo kina Ibrahim, kina Nuhu, kina Daudi, kina Paulo, Kina Debora, kina Jokobed, kina Samueli, wewe sio wa kwanza. Hivyo nakusherekea kwa kuwa wewe ni bingwa, champion. Mazingira hata kuzuia kufanya alichokisema Bwana. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, naomba usimame. Jehova unaishi. Simama kabisa kama mwaminifu. Bakeni hapo hapo. Mwangalie jirani yako usoni. Mwambie ndugu yangu, kuna mahali unaenda. Hivi ninavyokuona leo, kesho hautakuwa hivi. Kuna kiwango kingine cha uaminifu kinachokupeleka mahali pakuu sana. Mwambie najivunia wewe. Najivunia wewe. Piga kelele kwa ajili ya ndugu. Nataka umshike ndugu mikono yake. Shike ndugu mikono yake. Nataka uongee naye. Kama hajaokoka, kwanza muongoze kumpokea Yesu. Kwa sababu haitangulii uaminifu, inatangulia uamini. Kama hajaokoka, mpe nafasi ya kumpokea Yesu. Mpe nafasi ya kumpokea Yesu. Asante Yesu. Na nataka sasa umpande kwenye neema ya uaminifu. Atafurahia, atadumu. Yesu. Nataka useme juu ya sauti yako. Sema kwa jina la Yesu, kwa neema ya uaminifu ulimwengu utanisikia. Kwa neema ya uaminifu nitakuwa athari. Unaongea chini ya sauti yako. Sema kwa neema ya uaminifu ninazaa sana. Maisha yangu yamejaa matunda. Nayaona matokeo. Ninaaminiwa kwa mengi. Roho Mtakatifu, mimi ni faida. Kuanzia leo, kila ninachokifanya kitaleta faida juu ya maisha yangu. Katika mimi hakuna tena kupoteza, hakuna tena kupata hasara, hakuna kuaibika, hakuna kuwa wa mwisho, hakuna kuangamia, hakuna mkosi, hakuna balaa, hakuna nuksi, hakuna hofu, hakuna uasi, hakuna kiburi. Katika mimi naiona faida, nauona mng'ao wa faida. Maisha yangu yako kileleni, maisha yangu yako kileleni. Hakuna adhabu za maisha, hakuna mateso ya maisha kwa jina la Yesu. Hakuna kuzaa mapooza, hakuna utasa, hakuna ugumba, hakuna kuharibu mimba kwa jina la Yesu. Kila nachokianza kinakamilika, kinakamilika, kinakamilika katika mimi. Majina mabaya yamefutwa, majina mabaya yamefutwa kati ya mimi. Hakuna muunganiko na misingi miovu, hakuna muunganiko na miungu ya mababu, hakuna muunganiko na wasoma nyota, hakuna muunganiko na madhabahu mfu, hakuna muunganiko na roho za mauti, hakuna muunganiko na magonjwa ya wanadamu. Piga kelele kwa Bwana.
Sema mimi ni mwaminifu. Hiki ni cheo cha mtu aliye juu sana. Ninaketi pamoja na wafalme, naketi pamoja na wakuu, naketi pamoja na waheshimiwa. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninaheshimika, ninaheshimika, ninaheshimika. Maneno ya watu yatajaa heshima juu yangu. Mawazo ya watu yatajaa heshima juu yangu. Wanaonizunguka wataniheshimu, wanaonijua wataniheshimu, mazingira yataniheshimu, malango ya fedha yataniheshimu. Kila mwenye jina ataniheshimu, magonjwa yataniheshimu, aibu zitaniheshimu. Kuanzia leo mimi ni kiumbe. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia Roho Mtakatifu.
Yes.